Uchunguzi aliofanya kuhusu wakili wa kujitegemea Benson Bwire mwenye miaka 36 ulizingatia matakwa ya kisheria na kitaalamu. Wakili Bwire maarufu kwa jina la Kuboja anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu shilingi milioni 4.6 za Kitanzania. Katika kesi ya msingi inadaiwa Septemba mosi 2021 eneo la ofisi ya wakili ya Kubojoka wilaya ya Kinondoni, Bwire aligushi sahihi ya Dennis Mbaga huku akijua kufanya hivyo ni kosa la kisheria. Inadaiwa tarehe kama hiyo maeneo hayo yalijipatia shilingi milioni 4.6 kwa njia ya udanganyifu kwenye akaunti ya benki ya CRDB yenye namba 015231759800 kutoka Raw Rich Kesi RTCS. Akiongozwa na wakili wa serikali Mosi Kaima mbele ya hakimu mwandamizi Ramadhani Rugemalira mwishoni mwa wiki iliyopita, Sajini Mashauri ambaye ni shahidi alidai kuwa katika uchunguzi uliofanya alibaini tabia ya kisayansi iliyopo kwenye sahihi mbili ya juu na chini zilizokuwa zikifanana kitabia. Akadai kuwa badala ya kukamilisha uchunguzi na kuandaa ripoti, vielelezo alivirudisha ofisini kwa mkuu wa upelelezi kanda maalum ZCO kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria, na akadai katika shauri hilo jukumu lake kubwa ilikuwa ni kuchunguza saini na mihuri kwenye nyaraka alizokabidhiwa. Baada ya kukamilisha kuhojiwa na upande wa jamhuri, wakili wa utetezi Peter Kibatala akamhoji shahidi huyo maswali ya dodoso kuhusiana na ushahidi aliyoutoa, na Kibatala akasema, unasema ulipokea barua kutoka kwa ZCO kwa ajili ya kufanya uchunguzi? Shahidi akasema ndio, nilipokea barua. Kibatala, wewe ni mtunza barua za uchunguzi? Shahidi, mimi sio mtunza barua. Kibatala, ni sahihi, kwenye maabara ya uchunguzi kuna kitabu cha kurekodi kila barua inayoingia na kutoka. Shahidi akajibu ndio, kipo. Kibatala akasema tena, umekizungumzia hapa mahakamani? Shahidi akasema sijakizungumzia. Kibatala, kwa kuwa kitabu cha kutunza kumbukumbu ni kielelezo cha utunzaji barua, umekitoa? Shahidi akasema sijakitoa kama kielelezo. Kibatala akarudi tena, hiyo barua inayoanzisha mchakato umeitoa kama kielelezo? Umetoa sababu ya kutoitoa kama kielelezo? Shahidi akasema sijaitoa sababu. Kibatala, ni kweli au si kweli kwenye hiyo barua tungeona imeeleza uchunguzi ufanywe na mtu fulani? Shahidi akasema sio kweli, barua inakuwa kwenye folda. Kibatala akasema tutaliona wapi ukitaka kuhakikisha? Shahidi akasema liko maabara ya mahakama, ikihitaji nitalileta. Wakili, ulitoa maelezo kwa nini ukulileta tukaona nyaraka zinavyopelekwa hadi kufika? Shahidi akasema sikutoa. Kibatala akauliza tena, unafahamu hatua ya vielelezo hadi kufikia kutolewa ushahidi? Shahidi akasema ndio. Kibatala akasema unafahamu umuhimu wake kwenye kesi? Shahidi akasema nafahamu kwa umuhimu wa maabara. Kibatala akasema ulinisema baada ya kukamilisha uchunguzi ulipeleka wapi? Ulisema baada ya kukamilisha uchunguzi ulipeleka wapi? Shahidi akasema ofisi ya ZCO. Mlolongo ulikuwa hivyo, na kipi kitaendelea? Tukutane katika wakati ujao. Hii ni Mwanahabari Digital.